Wakulima wa kijiji cha Chikobe kata ya Nyachiluluma halmashauri ya wilaya ya Geita mkoani Geita wamelalamikia mfumo wa ununuzi mbolea ya ruzuku na huduma ya ugavi ambao hawaridhishwi nayo, huku changamoto ikiwa ni upatikanaji. Hayo yameelezwa na wakulima hao Oktoba 15 mwaka 2023 kijijini hapo, huku wakiitaka serikali kuangalia upya mfumo wa ugawaji wa mbolea hiyo. Baadhi ya malalamiko yaliyotajwa ni pamoja na uchache wa mawakala ambao wanapatikana mbali na wakulima, baadhi ya mawakala kuwa wadanganyifu na kuomba rushwa, huku mbolea hiyo ikifika muda tofauti na maandalizi ya mashamba.
Tibalilila mkazi wa Chikobe. Mbolea za ruzuku huku sijui kama zinakuja, sijui haziji, kwa kweli hapo siwezi nikaelewa. Yaani haieleweki eleweki kwamba hata kutangaziwa kwamba tumeletewa mbolea za ruzuku hizi hamna, ni kimya tu hivyo tu, kimya tu hivyo tu basi. Hali kwa kweli ni ngumu mno, mbolea hatupati, za wasiwasi. Tunalima hivyo tu kiholela. Sasa tufanyeje? Hatuna mbolea, tunasomba labda za ng'ombe hizi, labda tuna ambaye hana uwezo wa kununua mbolea ya ng'ombe analima hivyo tu basi, kuomba Mungu tu hivyo itakavyokuwa itakavyoisha, nimetosha. Tunakuwa na gharama kubwa mno, tena kubwa mno. Wapo wengine wanabahatisha pale anapata mbolea, yupo mwingine ubahatishi unaambiwa mbolea hazipo, yaani mpaka kutumia urefa uwe na refa mwenyeji au uchomeke ngapi ngapi ndio mwenye mbolea kujali, ndipo akuangalie kwamba sawa unachukua kama ni mfuko mmoja huu hapa chukua, lakini bila urefa au kuchomeka ngapi ngapi hupati mbolea.
Kweli tumepata ile taarifa kwamba kuna mbolea imepatikana, lakini muda mwafaka haiji, na inakuja kwa muda ambao mfano kama inaweza kuja labda mwezi wa tatu, wakati sisi masika hapa tunaanza kulima mwezi wa tisa. Kwa hiyo mbolea inatakiwa ifike angalau mwezi wa nane tupate mbolea, ili tunapoanza kilimo tuwe tunatumia.
Lakini kujiandikisha.
Hatukufaulu kweli, ni wachache sana, yaani ni asilimia chache sana hata kama ilifuata. Na lingine tu kwamba mbolea ingelikuwa inakuja kwa wakati wake kulingana na majira yetu, maana majira ya kilimo chetu huwaga ni mwezi wa 9 na wa 10. Sasa unakuta mbolea inakuja mpaka wa 11, wa 12, inakuta tumeshamaliza kulima na kupalilia tumeshamaliza, hati inapokuja inakuwa haina faida sana sana kwetu, lakini ingelikuwa inakuja kwa wakati mwezi wa 8 ikaja kidogo, walimaji wa kanda yetu tungelikuwa tunafaidika sana. Serikali kuiomba tu kwamba izingatie tu kwa inatuletea mbolea mapema kulingana na majira ya kwetu huko.
Akitoa ufafanuzi juu ya kero hiyo, mtendaji wa kata Nyachiluluma Emmanuel Shabani Tanaki amesema.
Kuna maeneo matatu katika kanda hii. Eneo la kwanza liko Chigunga, eneo la pili liko Butundwe, eneo la tatu liko kata ya Bukondo. Kwa sisi hapa hatukupangiwa eneo kwa maana ya kugawiwa upatikanaji wa lakini mwanzoni tulikuwa tunapatikana, hiyo pembejeo ilikuwa inapatikana Katoro. Baada ya kupeleka malalamiko haya kwa ofisi kwa mhusika, nafikiri walisogeza huduma mpaka hapo, lakini nafikiri ni taratibu, baadaye najua tutawasogezea, inawezekana labda mwaka kesho ugawaji wa mbolea utafanyikia kwenye ofisi zetu.
Habari iliyoandaliwa na Saidi Sindo, imesomwa nami Remi Moka wa Nipashe Digital.